Yes, karibu sana kwenye Dodosa Time ya Masanja TV. Hupo na mimi Evans Job, Evans Kazi. It's another beautiful day. Nakuletea exclusive interview na moja kati ya watumishi wa Mungu kutokea Arusha. Leo yupo jijini Dar es Salaam. Lengo langu tu ni kukujuza mengi ndani ya Dodosa na kukufahamisha kile ambacho anakifanya katika huduma yake nzima. Nisisahau tu Isalia Clothing Boutique ndo sehemu ambayo wewe unaweza ukapita hapa mdada kwa ajili ya viatu, magauni makali, nguo kali, nini za ofisini, mitoko ya usiku usiku na vitu kama hivyo. Isalia Clothing Boutique ndo sehemu muhimu kwako ili uweze kudamshi na kupendeza na kuonekana kijanja sana hapa town. Sawa, basi nipo na Wajina hapa, yeye anaitwa Eva, mimi naitwa Evans. Sawa, tunatengeneza combination ya hatari sana. Lakini tufahamu mengi kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nakufahamu Wajina wangu. Kwa mara ya kwanza watambulishi wa Tanzania ambao wanatazama Masanja TV, unaitwa nani, unatokea wapi na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Evelyn Gideon. Natokea Arusha, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Sawa, kutokea Arusha mpaka Dar es Salaam, safari ni ndefu sana. Watu wanaweza kujiuliza, wewe upo Arusha, Dar es Salaam kuna nini? Nini ambacho unakiendesha Dar es Salaam? Umekuja kufanya nini huku?
Yeah, Dar es Salaam nimekuja kwa ajili ya hizi media tour, kutambulisha pia kazi yangu zaidi. Na si unajua Dar es Salaam ndo ya hivyo.
Center. Sawa, natamani kufahamu au Watanzania wanatamani kufahamu safari yako kidogo ya mziki. Evelyn ametokea wapi? Yupo wapi? Sasa hivi ana nini ambacho anakifanya na vitu kama hivyo. Mziki rasmi ulianza lini?
Mziki mimi nimeanza tangu nikiwa mdogo sana, naimba makanisani. Ya, lakini so baadaye nilipokuja kumaliza masomo nini, nilipokuja kuolewa ikabidi niendeleze kile kitu. Kwa hiyo nimeanza, nafikiri sasa hivi nimeanza na kazi yangu ya kwanza, ila mziki sikuanzia sasa hivi. From nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi ndo umeanza official, umeanza kujisimamia na vitu kama hivyo.
Yeah, oh, of course.
Yeah.
Yeah.
Kazi nzuri sana. Sasa changamoto ni zipi? Mziki ni mkubwa sana, ni mpana sana, na wewe ni mdada, upo ndani ya industry ya mziki wa gospel hapa nchini Tanzania. Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo nyingi tu, changamoto kwenye kazi, especially hii ni kazi ya Mungu. Ya, na changamoto tunakutana nazo, lakini pia tunapambana nazo kwa sababu huwezi kukata tamaa kwa sababu ya changamoto. Changamoto zipo, lakini tunamwamini Mungu kwamba tutazishinda tu hivyo.
Sawa. Kazi yako hii ndio umesema mara ya kwanza. Mtindo ambao waimbaji sasa hivi wanaofanya ni kurelease nyimbo moja na video moja. Wameacha ile system za kizamani zamani za kuleta DVD na nini. DVD itakujaga tu huko baadaye. Sawa. Nyimbo gani ambayo umetuletea, umewaletea Watanzania, wadau wa muziki wa Injili, wapenzi wa gospel, wapenzi wa Evelyn, nyimbo gani ambayo umewaletea?
Mi nimewaletea nyimbo ambayo ni maazi yake ni ya taratibu, sio mwimbo ambao ni wa kuimba kwa kasi, lakini pia wimbo huu ni unaitwa Kuna Namna Mungu Anafanya. Nafikiri hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna namna Mungu anafanya ndo nyimbo hiyo ambayo Evelyn ametuletea kutokea Arusha, yupo jijini Dar es Salaam. Lengo lake tu ni wewe kufahamu kitu gani ambacho anafanya na kazi yake ni ipi ndani ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Kuna namna Mungu anafanya. Kwa nini kuna namna Mungu anafanya?
Ipo namna, kwa sababu unakuta mtu anafikiri labda alipofikia ndio mwisho, anapitia magumu, anaona labda Mungu hawezi kufanya chochote, lakini mi bado namwambia Mungu anafanya na Mungu yuko kazini siku zote. That's why nikasema ipo namna Mungu anafanya siku zote. Unapoona kwamba una ugumu, kuna ugumu fulani, labda kuna kitu unafanya, umefocus kwenye kitu chako, lakini kumbuka katika hilo jambo unalofanya ipo namna Mungu anakusaidia, yani kutokana na hicho kitu unachokifanya Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna namna anakutengenezea hiyo kitu unayoamini, hii siku moja hiyo ije itokee.
Sawa. Na mwandishi umesimama wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye anakuandikia?
Ya, mimi nina mwalimu kwa kweli.
Kuna mwalimu ambaye anafanya yote haya.
Yeah, of course.
Kwa hiyo unapitisha tu ile ambayo Mungu amekubariki vocal nini?
Mimi kuna kitu natamani nikitoe, namshirikisha yeye kama mwalimu, alafu then na yeye anatengeneza kwa kutokana na kile kitu mimi nilikuwa nataka kufanya.
Okay, sawa. Kuna mtu nyuma yako ambaye anakusimamia au umesimama mwenyewe? Kwa sababu mziki wa Injili wengi wanasimamaga wenyewe na nini, lakini mambo yamebadilika sasa hivi. Ili ufike mbali lazima uwe na company nyuma. Kuna mtu ambaye anasupport mziki wako?
Ya, yupo.
Nani?
Nina management ambayo inanisapoti. Siko peke yangu.
Okay.
Nafikiri ndo kama hizo changamoto, huwezi kufanya kitu peke yako, lazima upate joto au watu ambao wanakusaidia, wanakusapoti, fanya hiki, nenda hivi. Peke yako huwezi.
Sawa. Wanamuziki wa kike wa Injili hapa nchini Tanzania mara nyingi unaonaga wana rise up, wanachomoza tu pale baada ya kupata labda mwenza ambaye na yeye ana support huduma na nini, na umesema yupo ambaye wapo nyuma yako. Umeanza kwanza neno yupo kabla ya wapo nyuma yako. Kuna mtu labda ana support na vitu kama hivyo?
Ya, yupo.
Okay.
Yupo kabisa, na nafikiri mimi ndo kama hivyo nimekwambia, peke yangu nisingeweza. Kuna mtu nyuma aliniambia unaweza kufanya, fanya. Na nafikiri ndo huyo mwenza unayemfikiria.
Okay. Kwa Evelyn bwana ameolewa. Unavyomuona kwenye concert huko Dar es Salaam nini, acheni hayo mambo ya maono maono, watumishi tustofishe kidogo. Ila kwa mambo ya kazi, mambo ya kihuduma unaweza ukamfuata mkashare mambo mengi. Tunaipataje nyimbo? Umeiweka wapi na wapi? Wapi tunaweza tukamuona Evelyn? Wapi tunaweza tukamwalika? Tunampataje kumwalika kwenye mialiko mbalimbali? Ni vipi tunaweza tukashirikiana na wewe kikazi?
Mi nyimbo yangu sasa hivi inapatikana YouTube. Unaweza ukaenda moja kwa moja kwenye channel yangu ukaandika Evelyn Gideon, then ukaona wimbo ule ukasikiliza. Lakini pia nimeachilia wimbo wangu kwenye page yangu ya Instagram, unaandika Evelyn Gideon Official, unaweza ukanipata na ukanifollow pia, nitafurahi zaidi. Lakini pia kwenye mialiko, kama unahitaji, umependa huduma yangu zaidi, unaweza ukatumia namba amini ya WhatsApp kwa namba ya 0715 87 70 71. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp ya unaweza ukanipata kama unahitaji kunialika kwenye huduma hivyo.
Sawa. Wewe umeanza kuimba, umeanza kurelease kazi zako, labda kuna mwimbaji ambaye unamtamani kutoka katika career yenu ya gospel, mwanamke kama wewe unamtamani, unasema I wish one day nije kufanya naye bonge la kitu, tumtukuze Mungu kwa pamoja.
Yani mtu ambaye tuseme role model wangu ambaye alinifanya mpaka
Inspire.
ni Christina Shusho.
Wow.
Ya, nilikuwa napenda sana the way anavyoimba still nikiwa mdogo, yani nilikuwa nikiangalia jinsi anavyofanya, anavyoimba, yule mtu alikuwa anamu-appreciate sana. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ni one of among the all singers wa gospel ambaye unamtamani one day uje kufanya naye kazi, ushirikiane naye na vitu kama hivyo. Mziki wa gospel unauona wapi kwa tathmini yako tu ndogo? Unahisi kuna kutoboa, yani umeanza harakati lakini unahisi kuna kufika mbali kimataifa zaidi?
Yeah, unapofanya kitu lazima uwe na imani. Imani ndo kila kitu. Na hatutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo mimi ninavyoona mziki wa Injili, tunatakiwa tufike mbali zaidi. Sio tuwe hatua moja tu. Lakini tunachomwomba Mungu kwamba tuamini kwamba kile tunachokitarajia tutakifikia. Yeah. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu kwamba nitafika mbali na mziki wa Injili pia utafika mbali, kwa sababu lengo ni kuwafikia watu wote wamjue Mungu.
Sawa, basi tuambie neno la mwisho ambalo unatamani kushare na mashabiki, wapenzi, wadau wa mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, watazamaji pendwa wa Masanja TV ambaye anatutazama kwa wakati huu, unatamani kumwambia nini? Na umkumbushe tena nyimbo tunaipataje na vitu kama hivyo, mawasiliano tena kwa mara nyingine, ili umweke karibu zaidi, apate huduma ile ambayo ipo ndani yako na umwambukize, ili kwa utukufu wa Mungu uendelee kuwa mkubwa zaidi.
Okay, mimi nataka kuambia kwanza wapenzi watazamaji na wapenzi wa nyimbo, I mean wapenzi watazamaji wa Masanja TV, lakini bado pia wapenzi wa nyimbo za gospel, nyimbo za Injili, kwamba sikuja tu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kupitia mimi. Nikuhudumie wewe ambaye unanitazama, nikuhudumie wewe ambaye unatarajia kwamba kuna kitu nitatoa kutoka kwako. Kwa hiyo mimi nataka kumtia moyo kwamba hata wimbo wenyewe unajieleza kwamba ipo namna Mungu anafanya kwa ajili kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yako. So mimi natamani sana wazidi kunifuatilia zaidi, wazidi pia kunitia moyo, peke yangu siwezi, I think. Lakini pia nataka pia kuambia kwamba mziki wangu wasisahau kwamba unapatikana YouTube, Evelyn Gideon Official, wanaweza wakaandika pale na wakaniona. Na wasisahau kusubscribe, kulike channel yangu, lakini pia kwenye Instagram utanifollow pia, utaandika Evelyn Gideon Official, Wataniona pale. Nafikiri kazi yangu itawabariki. Lakini pia wasisahau kama ni mtu anahitaji kunialika kwenye huduma, namba ya simu ni 0715 87 70 71. Lakini pia ile ni namba tu ya WhatsApp, sio kupiga simu. Unaweza ukani text kwa njia ya WhatsApp.
Vema sana, nilikuwa naye Evelyn Gideon Official kwenye Instagram page yake, kwenye YouTube page yake, unaweza ukamfuata hivyo, ukaendelea kushirikiana naye. Amekwambia, amekutajia namba kwa uhuru kabisa ya WhatsApp. I say ni kwa ajili ya huduma tu. Fanya hivyo ili kumwalika, kushirikiana naye, makolabu mengi na nini. Kazi hiyo hapo itakubaliki nafikiri. Tutaenda kupata vocal baadaye kidogo tusikie maakapela, lakini mdada unakwama wapi? Isalia Clothing Boutique ni kwa ajili yako wewe. Unataka kudamshi, kuwa na outlooking kali sana ya kijanja, ni mdada ambaye hutaki kupoteza muda kwenda Kariakoo na nini, fika hapa Mlimani City tu, behind the Mlimani City unaweza kukutana na duka pendwa ile hapa la Isalia Clothing Boutique, ukafika hapa ukadamshi, eh? Sawa, mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi ndo jina langu. Behind the camera alikuwa mtu muhimu sana, Director Cordth Amon. Stay tuned Masanja TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Ciao.
Masanja Television, we do gospel.